Gusa, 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 gusa moyo wangu Bwana. Oh, naamini ukinigusa nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, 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 e Baba, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, niguse, oh, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse,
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 niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Yesu niguse,
Niguse,
niguse tena, e Baba,
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Baba niguse,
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 niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
e Baba, Baba niguse,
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 niguse, ukinigusa wewe
e Baba, nitakuwa salama.
Baba niguse,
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 niguse, ukinigusa wewe
nitakuwa salama.
Baba
Niguse,
niguse, niguse, ukinigusa wewe
nitakuwa salama.
Baba
nirehemu,
niguse,
nirehemu,
niguse, ukinigusa wewe
nitakuwa salama.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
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 Damu ya Yesu inanisamehe.
inanisamehe,
Damu ya Yesu inanisamehe.
inanisamehe,
Inanisamehe.
inanisamehe,
Damu ya Yesu,
inanisamehe, inanisamehe,
damu ya Yesu, damu ya Yesu
inanisamehe,
inanisamehe.
inanisamehe,
Imba, imba, imba.
inanisamehe,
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 inanisamehe.
inanisamehe, inanisamehe,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu,
inanisamehe,
damu ya Yesu,
inanisamehe,
damu ya Yesu,
inanisamehe,
damu ya Yesu,
inanisamehe,
damu ya Yesu, ya Yesu, damu ya Yesu.
inanisamehe.
Ingia kwenye maombi ya toba, ingia kwenye maombi ya toba. Unapotenda dhambi, Lazima uende mbele za Baba na toba. Mwambie Baba ni rehemu tena. Fungua kinywa, fungua kinywa. Tubia dhambi, tubia dhambi. Tubia dhambi. Mbona sauti zinapungua waombaji? Damu imewaruhusu kuingia. Damu imewatengenezea mazingira. Wanaingia na kutoka kama kwao. Fungua kinywa. Tubu, tubu. Wale waliotoa mimba zaidi ya moja. Tumbo la mama linakuwa mlango wa mauti. Tumbo la yule msichana ni mlango wa mauti. Shetani anaingia. Anaingia na ufalme wake wa giza. Ameingia na mapepo, ameingia na majini, ameingia na wachawi, ameingia na waganga. Angalia mateso ulio nayo. Omba, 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 omba. Aliyetoa mimba na aliyempa mimba, aliyetoa ubikira na aliyeutoa ule ubikira. Viuno vyako vinaingilika. Shetani ana uhalali wa kuachilia mauti kwenye viuno. Nimeongea kwa herufi kubwa. Amepata mlango wa kuingia na kutoka. Wale waliopita kwenye dhambi ya zinaa, shetani amepata mlango. Anatumia damu yako ya mwezi atakavyo. Anaingia na kutoka. Ameachilia magonjwa ya matumbo, ameachilia kansa, ameachilia mateso, ameachilia laana, ameachilia roho ya kukataliwa. Omba wewe, omba. Waliokunywa damu, waliopakwa damu, damu ya mbuzi, damu ya kuku, damu kwenye biashara za uganga na uchawi. Wewe ulienda walikuagiza. Hiyo damu, hiyo mbuzi ndiyo inayoruhusu waganga na miungu yao kuingia kwenye maisha yako, kuingia kwenye biashara, kuingia kwenye mwili wako. Wale waliokunywa damu wamekunywa visusio na maana tofauti tofauti ya hizo damu kwenye makabila tunayotoka, familia tunazotoka. Shetani amepata mlango. Anaanzia kwenye mdomo wako akapata mlango. Utaandamwa na magonjwa ya meno, maumivu ya ulimi, kukosa hamu ya kula, kansa za aina mbalimbali, mauti za aina mbalimbali zimeingia, zimeingia. Ile damu imewapa mlango wa kuingia kwenye mfumo wako wa chakula. Siku hizi kuna lugha ngumu sana. Wagonjwa wanaugua hawawezi kula chakula mpaka wawekewe chakula kwa njia ya mipira. Ule ni mlango wao. Damu iko tumboni, tumbo la chakula. Huo ni mlango unaowaruhusu walio chale, chale kwenye utosi, chale kwenye uso, chale kwenye kisogo, chale kwenye masikio, chale kwenye shingo, chale kwenye mgongo, chale kwenye viuno, chale kwenye mikono, chale kwenye viganja. Baba tusamehe. Chale za mila kwa ibada, alichanjwa kwenye ndoto. Omba wewe, omba. Naomba waliokaa wasimame, labda ni mgonjwa au ni mama ana mtoto. Acha kuomba kizembe. Wengine wamepiga magoti, ni sawa, endelea kupiga magoti. Ndio wale wa magoti wapige magoti. Ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana. Ndio naona kabisa katika ulimwengu wa roho jinsi ambavyo maisha yako yana malango mengi ya wachawi na mauti, malango mengi ya waganga na mauti, malango mengi ya miungu ya kifamilia na mauti zao. Omba toba, omba toba.
Tusamehe Baba, turehemu. Tumetoa mimba nyingi, ametoa bikira nyingi, shetani amepata uhalali. Omba, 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 wakulia walie, wakuomboleza waomboleze, lakini omba. Alikuta damu kwenye eneo la biashara, alikuta damu kwenye malango, alikuta damu iliyomwagwa, alikuta damu iliyopakwa, wakapata uhalali wa kuingia ndani ya ile nyumba, ndani ya ile ardhi, ndani ya lile eneo, katika ulimwengu wa roho. Samehe Baba, samehe Baba. Alitoa mimba akiwa msichana, ametoa mimba ndani ya ndoa, na yule mume ana mauti, na watoto wana mauti, na watoto wengine walioingia tumboni. Wewe ukiwa hujafanya maombi ya aina hii, walikaa kwa ndani ya mauti, ndani ya miezi 9, wamezaliwa na mauti, wanaishi na mauti. Wewe ndio sababu, wewe mama ni sababu ya wale watoto. Angalia hali ulio nayo, angalia hali walizo nazo, angalia hali ya mume wako aliyetoa mimba na aliyempa mimba. Omba wewe, omba, omba, bado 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 bado. Mwambie Baba, sikia toba yangu, ikubali toba yangu. Mwambie Baba, kubali, kubali leo hii, kubali, kubali Baba. Mwambie Baba, sikia, sikia, sikia. Ni kweli nilitenda, ni kweli nilipeleka mbuzi kwa mganga, ni kweli nilipeleka kuku, ni kweli, ni kweli, ni kweli nimekunywa, ni kweli nilipaka, ni kweli niliachilia vitovu vya watoto wangu, wakawachinjia mbuzi, wakawapaka damu, wakawavalisha. Mwambie Baba, ni kweli. Paza sauti yako kwa Baba. Omba, omba, ndio, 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 ndio. Baba, ni kweli kuna ibada za miungu kwetu. Tumechinja, tumemwaga damu, tumekunywa damu, tumepaka damu, tumeiweka juu ya makaburi, tumeiweka juu ya madhabahu, tumekula na vile vyakula. Bado, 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 bado. Ndani yangu naambiwa bado. Oriandarabosayanda ikoriandarabosaka rimandarabashanderebosaya. Endelea kutubu. Tunavyotubu, yale mapepo, yale majini, yale majoka, yale mashetani, ile mauti iliyokuwa inapita kwenye lile eneo la ile damu, wanakosa nguvu, wanakosa uhalali. Endelea kutubu. Ndio, endelea, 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 endelea na toba. Huwezi kujificha mbele za Baba. Biblia inasema katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Mwambie Baba, kumbuka rehema. Nimeyatenda haya, kuna adhabu kwenye maisha yangu. Nimeyatenda haya, kuna mauti. Nimeyatenda haya, kuna mateso kwenye maisha yangu na watoto. Nimeyafanya haya, kuna laana na vifungo kwenye maisha yangu na watoto na familia. Mwambie nisamehe, nirehemu, sikia maombi yangu ya toba. Pokea toba hii, ikubali, ikubali, ikubali e Baba. Damu ya mauaji kwenye malango ya familia, familia ambazo watu walijinyonga, wanauana kwa mapanga, wanauana kwa uganga. Baba samehe, samehe, malango ya mauti ni mengi.
Sumu ile mauti ikabaki, ile roho imebaki. Alijinyonga, ile roho imebaki. Inawafuatilia wengine tena wajinyonge, inafuatilia wengine tena wanywe sumu. Alitoa mimba, akaja akabeba mimba nyingine akiwa hajafanya maombi. Yule mtoto wa kike au wa kiume na yeye ametoka na roho ya mauaji ile ile. Ghafla na yeye atatoa mimba, ghafla na yeye atawapa watoto mimba wa kike, atatoa zile mimba. Laana hii mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini? Yatosha sasa. Ni wewe umefungua mlango, ni wewe umemkaribisha shetani. Hakuonei, ana uhalali katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa kiroho. Ndio, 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 katika ulimwengu wa roho. Baada ya toba, achilia sasa damu ya Yesu iende pale ili tusaidie kuyatoa malango. Damu ya Yesu, nataka kusikia watu wanaachilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu kwenye matumbo ya uzazi, damu ya Yesu kwa waliokunywa damu, damu ya Yesu kwa waliochanjwa chale, damu ya Yesu kwa waliotolewa ubikira wao, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye ile agano la damu ya mbuzi, damu ya kuku, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu kwenye hayo malango. Wanapoiona hiyo damu wanapita. Tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiondoa ile damu iliyotangulia. Damu ya kuku tunaiondoa, damu ya ng'ombe tunaiondoa, damu ya kuchanjwa chale tunaiondoa, damu ya mauti kwa utoaji wa mimba tunaiondoa, damu katika ulimwengu wa roho iliyo ni alama tunaiondoa kwako. Alipakwa damu, alichanjwa, tunaiondoa hiyo damu inayowaruhusu kupita. Hiyo damu inawaruhusu kuingia na kutoka. Iondoe, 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 iondoe. Iambie ondoka. Iondoe, omba, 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 omba. Futa hiyo damu kwa damu ya Yesu. Futa alama ya damu kwa damu ya Yesu. Omba, omba, naongea na mtu hapa. Futa, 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 futa. Futa hiyo damu, futa hiyo damu, futa hiyo damu, futa hiyo damu, ondoa hiyo damu, futa hiyo damu, futa hiyo damu, futa hiyo damu, futa hiyo damu, ondoa hiyo damu, ondoa hiyo damu, ondoa hiyo damu. Katika damu ya Yesu. Sema kuanzia sasa, malango yote ya mauti yaliyopata uhalali kupitia aina mbalimbali za damu, nasimama katika ulimwengu wa roho na damu ya mwana-kondoo, na yang'oa hayo malango, na yatoa hayo malango, na yabomoa hayo malango, na yaangamiza hayo malango kwa damu ya Yesu. Ng'oa, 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 ng'oa. Ng'oa malango ya mauti kupitia damu ya utoaji wa mimba. Ng'oa malango ya mauti kupitia uchanjaji wa chale. Ng'oa malango ya mauti, ng'oa, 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 ng'oa. Sehemu zote walizokuchanja ng'oa. Weka mkono wako pale, fanya ishara ya kung'oa, fanya ishara ya kubomoa, fanya ishara ya kuharibu, fanya ishara ya kuyang'oa. Ng'oa kwenye tumbo la uzazi. Weka mikono kwenye tumbo la uzazi. Yule aliyetoa mimba na aliyempa mimba, weka mikono kwenye tumbo la uzazi. Wa baba weke mikono kwenye viuno vyao, yang'oe malango ya mauti.
Masikio, kwenye kichwa, paji la uso, kwenye mikono, kwenye miguu, tunayang'oa hayo malango. Wanapoiona hiyo damu wanapita. Tunayang'oa malango na hiyo damu tumeshaiondoa katika ulimwengu wa roho. Toka! Malango hutolewa, tunayatoa malango ya kuingilia na ya kutokea, yanayoonekana, yasiyoonekana, tunayoyajua, tusiyoyajua, tunayang'oa, tunayabomoa, tunayaharibu, tunayatoa. Toa malango, toa malango, toa malango. Hiyo sio lugha nyepesi, yatoe, yatoe, yatoe. Toka, toka, toka kwenye miili yao, toka kwenye nyumba zao, toka kwenye ardhi zao, toka kwenye maduka yao, toka kwenye nafsi zao. Hamtapita kwenye hayo malango tena. Malango yanang'olewa, malango yanabomolewa, malango yanatolewa, malango yanaharibiwa katika ulimwengu wa roho wa maisha yako, ardhi yako, eneo la familia, katika ulimwengu wa roho. Alikunywa damu, bomoa malango. Toeka! Ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana. Damu iliyomwagwa kwenye ardhi, kwenye eneo, kwenye shamba, damu ya mbuzi kwenye malango ya familia, pale ni mlango, ule ni mlango, ule ni mlango mkubwa wa mauti kwenye ardhi ya familia, kwenye migomba, kwenye makaburi, kwenye maeneo. Tunayang'oa malango katika ulimwengu wa roho. Toka! Mapepo yamepitia pale, mashetani yamepitia pale, waganga wanapitia hapo, washirikina wanapitia hapo, majoka ya familia ya waganga na wachawi yanapitia hapo, mauti inapitia hapo, mateso yalipitia hapo, laana ilipitia hapo, roho ya ulevi, roho ya utasa, roho ya magonjwa ilipitia hapo, wakaingia wakaweka makao yao ndani ya maisha yenu, ndani ya familia, ndani ya ile eneo, ndani ya ile ardhi, katika ulimwengu wa roho. Toka! Kama waliingia, lazima tuwaambie toka. Anza kuwaambia toka. Ongeza sauti, ongeza sauti. Waambie wachawi toka, waganga toka, mauti toka, mashetani toka, mizimu iondoke, mapepo yaondoke, utasa uondoke, laana iondoke, magonjwa yaondoke, vifungo viondoke. Waambie ondoka. Ongeza kusema, ongeza kusema. Waambie ondoka. Saa imefika, ondoka. Kwa damu ya Yesu ondoka. Tanguliza damu ya Yesu, mwambie ondoka. Kwa damu ya Yesu tunawaondoa. Waambie ondoka. Mapepo, majini, nguvu za giza, majoka, wachawi, waganga, washirikina, laana inayokutesa, roho ya utasa, roho ya mauti, roho ya magonjwa, roho ya umasikini, roho ya umasikini, roho ya umasikini, roho ya umasikini, roho ya mauti, roho ya ugomvi, laana yake, mateso, ondoka kwa damu ya Yesu. Bado, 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 ndio, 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 ndio. Tunayo damu ya Yesu. Tunayatoa yaliyoingia, tunawatoa walioingia wakapata uhalali wa kukaa ndani ya tumbo la uzazi. Toka ndani ya viuno, toka ndani ya damu yake ya mwezi, toka ndani ya damu ya uzazi, toka, toka, toka.
Ni moto wa Bwana unatembea, ni moto wa Bwana unatembea ndani yako, ni moto wa Bwana unatembea ndani yako, ni moto wa Bwana unatembea ndani yako. Hilo pepo linateketezwa, hayo majini yanateketezwa, hao wachawi kwenye hilo eneo, kwenye hilo tumbo, kwenye kifua, kwenye mdomo, kwenye kichwa, alipochanjwa chale. Oh, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto! Toka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaondoa, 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 tunawaondoa leo katika ulimwengu wa roho, tunawaondoa. Mlishaingia shawa, tumesha tubu, sasa ondoka, ondoka kwenye hiyo nyumba, ondoka ndani yao, ondoka kwenye hilo eneo, ondoka nguvu za giza, ondoka roho za uchawi, roho za uganga, roho za ushirikina, mapepo, majini, nguvu za giza, toka! Mapepo, majini, majoka, nguvu za giza, toka, toka, toka kwa watoto wake, toka, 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 toka kwa mume wake, toka, toka kwa watoto wa kiume, watoto wa kike, katika ulimwengu wa roho, yaliyokaa ndani ya damu, ndani ya damu ya mwezi, mapepo, majoka, roho ya zinaa, roho ya ushoga, roho ya uzinzi, roho ya pombe, roho ya ulevi, roho ya hasira, roho ya ugomvi, ondoka, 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 ondoka. Mauti unaharibiwa, nguvu ya mauti inaondoka. Mateso, mateso, mateso ya kila aina, laana za kila aina, hilo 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 linaondoka, hilo jini linaondoka ndani ya damu yako, ndani ya tumbo la uzazi. Waliingia kwa sababu ulitoa mimba. Pepo la mauti uliyeingia kwa sababu alitoa mimba, sikia, tunayo damu ya Yesu na kuachilia damu ya Yesu. Muda wa kukaa umeisha. Toka, achia tumbo la uzazi, toka, achia damu ya mwezi, toka, achia, achia, achia viungo vya miili yao, toka, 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 toka. Kemea pepo, kemea pepo, kemea mapepo, yanaondoka ndio, yanaondoka ndio, yanakuachia ndio, yanakimbia ndio. Saa imefika, achia maisha yao. Wasaidieni waliopata shida, wapelekwe kwenye hema la maombezi kule nje. Toka, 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 toka na mauti yako, toka na hiyo laana, toka na hayo mateso, toka. Alipakwa damu kwenye masikio, toka. Alipakwa damu kwenye uso, toka. Alipakwa damu kwenye mikono, toka. Alipakwa damu kwenye miguu, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka, toka, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Hapo sio kwako tena, atamilikiwa na damu ya mwana kondoo. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Ndio, linaondoka, linaondoka, linaondoka na mlango wake umeondolewa. Linaondoka hilo pepo, roho za miungu ya kifamilia, roho za uganga na uchawi, toka kwa jina la Yesu. Ndiyo mahali ulikochanjwa chale, sema na roho ya mauti, toka. Tayari ni moto kwenye hilo eneo, ni moto. Hilo pepo haliwezi kukaa, haliwezi kuvumilia. Huo ni moto ulao. Achia, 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 achia kwa damu ya mwana kondoo.
Sikilize tena, ile damu ya ufalme wa giza ina nguvu ya kuweka mazuio. Kuna mazuio mengi mno, watu hawatoki, wako pale pale tu. Sema kwa damu ya Yesu na yaondoa mazuio na vifungo vyake vyote kuanzia leo, na yaondoa haya mazuio kwa damu ya Yesu. Ondoa, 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 ondoa. Waliweka mazuio kupitia hizo damu, walitamka mazuio: hataolewa, hatajenga, hatazaa, hatasoma, hatamaliza shule, hatafanya biashara huyo, hatafika darasa la 7, hatafika form 4, hatafaulu. Waliweka mazuio, waliweka mazuio kwenye lile shamba, kwenye lile duka, kwenye ile familia. Wanazuiwa kuokoka, amezuiliwa kuolewa, amezuiliwa kujenga, amezuiliwa, amezuiliwa, amezuiliwa. Mazuio yote yanaondoka, yanaondoka, yanaondoka mbele yako, yanaondoka nyuma yako, yanaondoka ndani yako, yanaondoka. Mazuio, mazuio, mazuio ya kila aina. Amezuiliwa asiache ulevi, amezuiliwa asiache pombe, amezuiliwa asiache bangi, amezuiliwa asiache kuvuta sigara, amezuiliwa asizae, asijenge, asiuze, asipande cheo, asipande cheo, asifanikiwe, asilime, asipone, asiolewe, asifanikiwe. Ondoa mazuio, ondoa mazuio.
Kwa jina la Yesu, endelea kuondoa hayo mazuio waliokuzuilia kwa matamko yao, kwa nyaraka zao, kwa habari zao mbaya walivyokutamkia ya kwamba hautajenga nyumba yako haitaisha. Ondoa hayo mazuio, mtoto wako atamaliza shule, hiyo ndoa haitadumu, kazi hautapata. Ondoa hayo mazuio, ondoa, ondoa, ondoa izuialo, hayo matamko aliyokutamkia ya kwamba wewe hautafika mahali pale, hautaweza kuvuka. Leo ondoa, ondoa, ondoa popote walipokutamkia. Tamka leo, ambie naondoa kila zuio lililozuiliwa, nisijenge nyumba. Ambie naondoa, naondoa, naondoa ya kwamba hautazaa, ya kwamba hautafaulu, ya kwamba hautaweza kudumu na wokovu. Ondoa hilo zuio, zuio linaondolewa, zuio linaondolewa. Yesu wa Nazareti, mwambie nisaidie Bwana kuondoa hayo mazuio yanayosikika na yanayosikika, yasiyosikika na yanayosikika. Baba, ondoa, ondoa, ondoa niliyoyasikia kwa masikio yangu na nisiyoyasikia. Mengine ulisikia, mengine hukusikia, lakini mwambie Baba, nisaidie kuondoa hayo mazuio, hayo mazuio, hayo mazuio, hayo mazuio. Alikutamkia jirani, alikutamkia mganga, alikutamkia mtaabishaji, huyo mchawi. Mwambie leo kwa damu ya Yesu naondoa hayo mazuio, naondoa hayo mazuio, naondoa hayo mazuio. Ondoa kwa watoto, ondoa kwenye ndoa, ondoa kazini, ondoa shambani, ondoa shuleni, ondoa kwenye biashara, ondoa kwenye mwili wako ya kwamba wewe hautapona kansa, hautapata mtoto. Ondoa hiyo mazuio, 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 mazuio. Kwa nini tuzuiliwe na wanadamu? Yesu yuko wa kutusaidia kututoa kwenye hayo mazuio, mazuio, mazuio. Toka rapako senerebekata ramandarabasira handarabako. Mazuio yanakuachia, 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 yanakuachia. Chomoka, toka ndani ya zuio, toka ndani ya zuio, toka ndani ya zuio, toka ndani ya zuio. Chomoka, chomoka, chomoka. Rapapapa, rapapa, rapa, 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 rapa. Ndio, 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 zuio linachomoka, linakuachia, unachomolewa ndani ya zuio, zuio, zuio. Repepepe rakana Pasika kwa damu ya mwana-kondoo raitamando, lazima utamke ya kwamba zuio linatoka, linaniachia, ninatoka ndani ya zuio popote pale waliponizuilia ya kwamba sitafika, ambie leo ninaliondoa, ninaliondoa. Toka, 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 achiliwa, achiliwa, achiliwa ndani ya zuio ya tamko la mganga, la mchawi, la mshirikina, mtaabishaji, toka. Ropokorasaka.
Ndiyo, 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 ndiyo. Mazuio yanakuachia, mazuio yanakuachia. Ukuta unadondoka katika ulimwengu wa roho, ukuta unadondoka katika ulimwengu wa roho. Mazuio yanaondoka, kamba zinakatika, minyororo inakatika, laana zinakatika na kuvunjika na kuondoka kwenye maisha yako katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Amen. Sema kuanzia leo, yeyote ambaye aliniendea kwa mganga wa kienyeji ili kuyaloga maisha yangu, ili kuyafunga maisha yangu katika ulimwengu wa roho, alitumia damu ya kuku, alitumia damu ya mbuzi, alitumia damu ya ng'ombe, alitumia damu ya kondoo, alitumia sadaka ya maziwa, sadaka ya fedha, wanyama pori, ndege wa kufugwa, ndege wa angani, katika ulimwengu wa roho. Yeyote ambaye aliyafanya mambo hayo kwenye maisha yangu leo hii, sasa hivi, pale pale aliko, napeleka damu ya Yesu, damu ya vita, damu ya mfalme wa falme, Simba wa kabila la Yuda, katika ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu, inuka, fanya vita nao. Endelea, endelea, endelea. Kashota pika pa ikikira boshenda, iambie damu inuka, fanya vita na wachawi, fanya vita na walogaji wote, fanya vita na wanga wote waliokuchanja umelala, waliopaka damu kwenye eneo lako bila wewe kujua. Damu ya Yesu, fanya vita, fanya vita nao, fanya vita. Hilo sio neno dogo, kazana. Fanya vita na mapepo yote, fanya vita na wachawi, fanya vita na waganga, fanya vita na washirikina walioko ndani ya ukoo wa baba, walioko ndani ya ukoo wa mama, tunaowajua, tusiowajua, walioko kwenye mitaa tunayotoka. Leo damu ya Yesu imekutana nao, damu ya Yesu inafanya vita nao. Ripo popo ria papa, nyumba kwa nyumba, kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, kabila kwa kabila, kanisa kwa kanisa, kila ardhi na mbingu za lile eneo. Puriandarabashaya puriandarabakorienda hiyo damu ifanye vita nao. Damu ya Yesu fanya vita, pambana nao, pigana nao, fanya vita, pambana nao, pigana nao leo leo, sasa hivi, fanya vita. Damu ya Yesu, pambana nao. Damu ya Yesu, pigana nao. Damu ya Yesu, ponda pia, paisha toma, penderebosa kikirapa, wanaowanga, waliologa watoto wako, waliologa ndoa yako, waliologa kazi yako, waliologa watoto wetu wa kike na wa kiume, waliologa mashamba, waliologa ardhi, waliologa ukoo, waliologa maendeleo. Ikaparapa pariko shanda ripa shekelelebo shanda. Omba, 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 omba.
La Yesu, iambie damu ya Yesu ifanye vita, ifanye vita, ifanye vita, ifanye vita jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo. Iambie hiyo damu ipite, ifanye vita na kila akutesaye, akulogae. Iambie damu ya Yesu, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita na hao wachawi walio ndani ya familia, nje ya familia, fanya vita, peleka damu ya Yesu popote walipo, ndani ya ukoo, nje ya ukoo, ndani ya familia, ndani ya kabila unapoishi, peleka damu ya Yesu, ifanye vita, ifanye vita, ifanye vita, ifanye vita.
Pigana, pambana, pigana, pambana.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, fanya vita, fanya vita, fanya vita na wachawi wote walio kwenye ukoo, walio kwenye makabila, walio kwenye familia na nje ya familia, wachawi wote.